Nikarudi zangu ndani,
Samahani baba, vyombo vyangu sio vya kunywea pombe. Tutagombana. Sipendi ujinga mimi. Hebu mtazame. Wanaume wenzako wanajiandaa kwenda kazini, wewe unawaza pombe tu. Hebu litazame.
alisema Isabela baada ya kunikuta nimechukua glasi kabatini na kumimina ile pombe na kuchanganya na soda. Akaichukua ile glasi na kwenda kumwaga ile pombe kwenye karo. Akaiosha glasi huku akiachia misonyo mingi, akairudisha kabatini. Donge kubwa lilinikaba kooni. Jazba nilizokuwa nazo, kama ningeamua kufanya jambo, pengine ningefanya tukio ambalo lingeushangaza ulimwengu mzima. Kwa hasira nikaushika ule mzinga na kuanza kujimiminia pombe mdomoni, huku nikiwa nimefumba macho kutokana na ukali wake. Kasoro kubwa ambayo nilikuwa nayo, ambayo pengine ndiyo iliyokuwa inanifanya nichukie pombe na kuamua kuachana nayo kabisa, ni tabia yangu nikishalewa, hasa pale ninapokunywa pombe kali. Huwa nakuwa mgomvi sana, na jambo hilo huwa silipendi. Ndio maana niamua kuachana na unywaji wa pombe, kwa sababu nilikuwa najijua akili zangu, hasa pale ninapokunywa pombe kali. Muda mfupi tu baadaye akili zilishabadilika, mapigo ya moyo yakawa yanaenda mbio, tena yalikuwa yanaenda mbio kuliko kawaida. Akili yangu ilikuwa ni kumkabili Isabela mpaka aseme ukweli. Ule upole wangu, busara na utaratibu vyote vilishatoweka, na sasa nilikuwa tayari kwa chochote. Isabela, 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 niliita kwa ukali. Kumbe na yeye alishanisoma na akajua ni nini kinachoenda kutokea. Kwa hiyo akawa amechomoka. Wakati namuita tayari alikuwa nje ya geti. Nikatoka huku nikitembea kwa kasi kumtafuta,
Naenda kwa mama kanipigia simu.
alisema huku akibamiza geti kwa nje. Nikasimama huku nikitetemeka kwa hasira. Ni kama alikuwa na Mungu, kwa sababu kweli ambacho kingetokea kingekuwa gumzo nchi nzima. Wakati mwingine wanaume wanaonekana kuwa wakatili kutokana na baadhi ya vitendo wanavyovifanya, lakini ukichunguza kwa kina, kwenye kila tukio kuna kisa cha kuudhi na kupandisha mno hasira nyuma yake. Basi nilirudi ndani, nikafunga milango yote na kuendelea kunywa pombe kwa hasira. Nikiwa kwenye hali hiyo, simu yangu ilianza kuita. Mapigo ya moyo yakanilipuka baada ya kugundua kwamba ni bosi alikuwa ananipigia. Haraka haraka nikapokea huku nikijitahidi kuvaa uhalisia wa kuumwa.
Sijakuona mpaka muda huu ofisini na hakuna mwenye taarifa zako. Una matatizo gani?
Naumwa bosi, naendesha sana na kila nikijaribu kutoka naishia getini tu. Nilidanganya kwa kuwa haikuwa kawaida yangu kutofika kazini wala kutoa visingizio, hivyo aliniamini. Akanipa pole na kunitaka niende hospitali. Nikamshukuru sana na kukata simu haraka haraka asije akagundua kwamba nilikuwa nimelewa. Nilishusha pumzi ndefu na kukaa vizuri pale kwenye sofa. Kutokana na usingizi niliokuwa nao, kutokana na kukesha usiku kucha, haukupita muda mrefu nikapitiwa na usingizi mzito. Nililala kwa muda mrefu sana. Nilipokuja kushtuka ilikuwa ni tayari saa 9 za alasiri. Nikaamka na kuelekea bafuni, kwani bado nilikuwa nimeamka na pombe zangu. Nikafungulia bomba na kuanza kujimwagia maji. Nilikaa kwa muda wa kama dakika 10 hivi, angalau akili yangu ikawa imetulia. Nilitoka na kuingia chumbani, angalau sasa niliweza kukaa kwa uhuru. Nikajilaza kitandani huku nikitafakari mambo mengi ndani ya kichwa changu. Siku mbili zilizopita kulitokea ugomvi kati yangu na Isabela, na sababu niliwahi kurudi nyumbani kuliko siku zote na sikuwa nimemtaarifu chochote. Kufika nyumbani hakuwepo na hakuwa amenipa taarifa zozote kwamba anatoka, na mimi sikupiga simu kumjulisha kwamba nipo nyumbani. Nikawa nasubiri nione uongo wake. Kwa kawaida huwa narudi nyumbani saa 1 jioni, siku nyingine kukiwa na foleni mpaka saa 2, lakini siku hiyo nilirudi saa 9 mchana. Huwezi amini, saa 1 jioni ndio Isabela alirudi, na bila kujua kwamba nipo chumbani. Alipofika alitaka kukimbilia bafuni kuoga, akawa anavua nguo zake, ndio akagundua kwamba kumbe tayari nilisharudi. Hata baada ya kugundua kwamba nimerudi, hakutaka kuzungumza chochote na mimi zaidi ya salamu tu. Akakimbilia bafuni ambako alikaa kwa muda mrefu. Alipotoka ndio tukaanza kuzungumza. Japokuwa yeye ndio alikuwa na makosa, cha ajabu ni kwamba alinigeuzia kibao, akaanza kulaumu kwa nini nimerudi nyumbani bila kumpa taarifa. Ina maana simuamini, kwa nini nimwekee mitego ya aina hiyo? Sikutaka matatizo naye. Nilimtaka tu anieleze ni wapi alipokuwa ameenda na kwa nini hakunipa taarifa. Akajikanyaga kanyaga, lakini kwa kuwa nilikuwa namuamini, niliamua kuyaacha mambo yapite. Hata hivyo, mwenzangu bado aliweka kinyongo na mawasiliano yakawa mabovu sana.
Aliniandalia chakula, lakini yeye hakutaka kula. Hata muda wa kulala hakutaka story na mimi kabisa. Asubuhi yake pia alininunia. Na ndio siku hiyo ambayo nilimwomba jioni yake tutoke, lakini akanijibu mkato mkato na kukata simu. Baadaye nilipopata mwaliko wa rafiki yangu, niliona huo ndio wakati wa kwenda kubadilisha mawazo, lakini niliporudi ndio yakatokea yale yaliyotokea. Nilibaki na maswali mengi sana ndani ya kichwa changu. Ushahidi wa kumsikia Isabela akiwa anazungumza na simu siku iliyopita ulinifanya nipate picha kubwa kuhusu kilichokuwa kinaendelea. Mke wangu alikuwa ananisaliti. Swali ambalo sikuwa na majibu nalo ni kwamba anatoka na nani? Amekosa nini kwangu mpaka kufikia hatua hiyo ya kunisaliti? Na nilipojaribu kuunganisha matukio, nilizidi kuchanganyikiwa zaidi, kwa sababu kwa miezi kadhaa alikuwa na mabadiliko makubwa ya tabia, lakini siku zote nilikuwa nikiamua kupuuzia huku nikijidanganya kwamba mke wangu hawezi kunisaliti. Nilichoamua kukifanya, kwa sababu sasa nilikuwa peke yangu humo ndani, niliamua kuanza kupekua vitu vyake. Sikuwahi kumpekua mke wangu hata siku moja tangu nimuoe. Penzi langu kwake lilinifanya niwe ni kama kipofu. Nilishusha mikoba yake yote na kuanza kuupekua mmoja baada ya mwingine. Hakukuwa na kitu chochote ambacho kingenifanya nimtilie wasiwasi zaidi. Kulikuwa na vitu vya kawaida vya mwanamke. Hata hivyo, kwenye kabati lake kuna drawer moja alikuwa ameifunga na funguo, na hata sijui funguo aliweka wapi. Nikaamua kuachana nao, huku nikijiapiza kwamba siku nitakayopata nafasi nitafungua kuona kuna nini. Kwa kuwa njaa ilikuwa inaniuma sana, ilibidi nimpigie simu yule kijana wa chipsi na kumpa oda yangu. Nikatoka na kwenda kukaa sebleni huku nikichezea simu yangu. Ghafla nilipata wazo. Nimewahi kusikia kwamba kuna utaalamu fulani unaweza kuufanya na ukawa na uwezo wa kusoma message zote zinazoingia kwenye simu ya mtu unayetaka kufuatilia mawasiliano yake. Sikuwahi kufikiria hata mara moja kwamba hiyo ni njia nzuri, lakini kwa jinsi mambo yanavyokuwa ilikuwa ni lazima nifanye kitu. Nilikuwa najua kwamba Isabela ananisaliti, lakini kumhisi kwa maneno tu au kutumia ushahidi wa kumsikia akizungumza na mwanaume mwingine kwenye simu, no, kusingeweza kufanya madai yangu yawe na nguvu.
Oi, niambie Enoch. Ah, wewe jamaa umekuwa kimya sana ndugu yangu. Vipi shemeji? Hajambo?
Ah, tupo ndugu yangu. Si unajua tena majukumu ya hapa na pale. Sasa mambo yasiwe mengi mwanangu. Nimekupigia simu, kuna jambo nataka unisaidie. Nilimwambia Clarence, mmoja kati ya marafiki zangu wakubwa tangu tukiwa chuoni. Yeye alikuwa amesomea masuala ya teknolojia ya mawasiliano, na ukiachilia mbali kusomea, pia alikuwa mtundu sana wa mambo ya kompyuta na simu. Akatega sikio na kunisikiliza kwa makini. Mimi nilienda moja kwa moja kwenye pointi yangu ya msingi. Nilimwambia kwamba nahisi mke wangu ananisaliti, lakini sina namna ya kumnasa hata kupitia simu yake, kwa sababu alikuwa mjanja sana.
Da, ndugu yangu, mimi sikushauri kabisa kufanya hivyo mzee.
No, kwa nini Clarence mzee?
Unajua nini mzee? Ukimchunguza sana bata huwezi kumla. Hawa wanawake bwana, hawa wote ni wasaliti. Ni wachache sana ambao ni wakweli na ni waaminifu katika ndoa zao. Unapotaka kumchunguza utakutana na mambo ambayo mzee atakuvunja sana moyo, na mwisho wa siku unaweza ukafanya tukio ambalo linaweza likakulostisha mzee. Wewe hiyo achana nayo, sikushauri mzee.
Aliniambia. Maelezo yake yakawa hayajaniingia kabisa akilini. Alinitolea mfano wa rafiki yetu mwingine ambaye pia tulisoma naye chuo. Alikuwa anaitwa God Knows Mhavile, ingawa tulizoea zaidi kumuita kwa kifupi Godi.
Halafu unajua kwamba Godi yupo Segerea?
Segerea?
Ndiyo, na yeye ishu ilikuwa hivi. Alikuwa na uhusiano na dada mmoja hivi na tayari walishaanza mipango ya ndoa na vitu fulani fulani hivi. Sasa akawa hamwamini kabisa kabisa. Akanipigia simu kama unavyopiga hivi hivi wewe na kuniambia tufanye kama unavyotaka tufanye hivi sasa, yaani kudukua simu ya mke wake. Aisee, kweli nilimsaidia, lakini hakuna kitu ambacho nakijutia maishani mwangu kama kumsaidia Godi mzee. Alikuja kugundua kwamba mchumba wake alikuwa na uhusiano na mtu mwingine tofauti na yeye, na kila siku alikuwa akimdanganya jamaa kwamba anampenda sana. Godi akaenda mpaka kumtambulisha kwao, mavitu mengi sana alitokea hapo katikati. Siku alipogundua mzee, tena ushahidi wa message achana nao, ushahidi wa sauti na picha, kila kitu mzee katika simu, aliamua kuchukua uamuzi mbaya sana. Alimchoma kisu na kumua gesti.
Akakamatwa na huu unaenda mwezi kama sio wa 7 hivi, kama sio wa 7 wa 8, jamaa yupo ndani akikabiliwa na kesi ya mauaji. Sitaki kukupoteza na wewe Enoch. Haya mambo ni hatari sana ndugu yangu. Kama unahisi anakusaliti ni bora ukamrudisha tu kwao mzee, usimfuatilie kabisa, achana naye. Wanawake hawaaminiki mzee.
Alisema Clarence. Nikashusha pumzi ndefu na kukata simu, nikimwahidi kwamba nitampigia baadaye. Nilikuwa nikimfahamu vizuri Godi na hata namba yake ya simu nilikuwa nayo, lakini kwa sababu ya ubize wa kazi tulijikuta tukipotezana kwa kipindi kirefu sana. Sikuwa najua chochote kilichokuwa kinaendelea kwenye maisha yake. Clarence ndio akawa amenifumbua macho. Nilibaki nimepigwa na butwa, nikiwa kama siamini ile story niliyopewa na Clarence. Nilikuja kuzinduliwa na kengele ya getini iliyokuwa inalia. Nikaamka na kwenda kufungua. Alikuwa ni yule kijana wa chipsi. Basi tukasalimiana kwa uchangamfu pale, nikamlipa na yeye akanipa mzigo wangu.
Vipi, Shemu yupo?
Ah, no dogo, katoka, kwani vipi?
Da, bro, ujue sisi wadogo zako, mambo mengine yanatokea, sisi wadogo zako tunakuwa tunajisikia vibaya kinoma. Ukizingatia tunaishi vizuri sana na wewe na Shemu, unatujali wadogo zako tukiwa na shida ndogo ndogo, mambo anayokufanyia Shemu sio kabisa, sio kabisa bro.
Alisema kijana huyo huku akigeuka huku na kule kama anayetaka kuhakikisha hakuna mtu mwingine anayetusikiliza. Vipi kwani? Nilimuuliza nikiwa na shauku kubwa ndani ya moyo wangu.
Da bro, kuna gari huwa linakuja hapa kwako kila ukitoka asubuhi, linakuja mida ya kama saa 4 hivi mpaka saa 8 au 9 hivi, huwa linapaki hapo nyuma, unalijua?
Gari?
Ndio bro, gari dogo hivi, nafikiri kama sio IST au Crown la rangi ya silver hivi.
No, hapana, silijui. Huwa anaendesha nani?
Jamaa mmoja hivi nyangema sharobaro fulani hivi, maji ya kunde fulani hivi. Muda wa kuondoka huwa wanaondoka na shemeji, na hata kama hujui kinachoendelea, ukiwatazama tu inaonyesha wazi kwamba kuna jambo pale linafanyika, yani kuna kitu kinachoendelea bro. Tunaumia sisi wadogo zako bro. Sasa juzi mlipishana kidogo tu, kidogo tu, wakati unaingia tu wao walikuwa wameondoka kama nusu saa nyuma hivi. Nafikiri hata Shemu alivyorudi alikukuta umesharudi.
Alisema. Mapigo ya moyo wangu yakanilipuka kuliko kawaida. Siku aliyosema ni ile niliyorudi nyumbani bila taarifa na kukuta Isabela hayupo nyumbani, wakati hakuwa amenipa taarifa zozote. Aliporudi nikamhoji, lakini mwisho tukaishia kugombana na akaninunia kabisa. Kumbe alitengeneza mazingira ya kufanya eti nionekane kama mimi nina makosa kwa kurudi nyumbani na kumchunga, wakati ukweli ni kwamba alikuwa na mwanaume mwingine. Nilijisikia uchungu sana ndani ya moyo wangu. Nilijikaza nisije kuonesha udhaifu mbele ya yule kijana muuza chipsi Mudi Mgosi, kama alivyokuwa akifahamika zaidi pale mtaani. Kumbe ndo mambo yenyewe hayo,
Ndiyo bro, hata kama watu hawakwambii, mtaa mzima wanajua uchafu unaofanywa na mkeo. Sema kila mtu anajiuliza ataanzia wapi kukwambia ukweli. Mimi mwenyewe nimejikaza kisabuni sana kukwambia, maana najua haya mambo ya mapenzi haya, kesho mnaweza kupatana halafu nikaonekana mimi snitchi, mchonganishi, mnafiki. Lifanyie kazi bro, utaujua ukweli tu.
aliniambia huku akigeuka na kutaka kuondoka. Nikamrudisha. Well, kwa hiyo huyu jamaa anakujaga kila siku hapa,
Ndiyo bro, hata leo amekuja, sema alipaki gari kule ng'ambo, kule ng'ambo ya barabara, nikajua haupo kabisa. Ameondoka na Shem
alisema kauli nyingine iliyozidi kuupasua moyo wangu. Donge kubwa likazidi kunikaba kooni, lakini nikajikaza kisabuni. Sasa sikia mdogo wangu, nataka unisaidie kitu hapo mdogo wangu. Shika kwanza hii, nilisema huku nikiingiza mkono mfukoni. Nikatoa noti mbili za shilingi 10,000 10,000 na kumpa. Nataka uwe unafuatilia kila kinachoendelea na kunitaarifu. Ukiona kitu tu nitumie message kwenye simu yangu, sawa?
bro. Da, usije ukanichoma bro, usije ukanichoma bro. Ujue mimi na Shem tulielewana sana. Sema tu mambo yake sisi wote pale ofisini, yani yanatuumiza sana. Mbona unampa kila anachotaka? Kwani akusaliti bro? Au kuna tatizo lingine bro, eh? Hutaki kutuambia?
Sikia, wewe niachie mimi Mudi mdogo wangu. Fanya kama nilivyokuambia, sawa? Nilimwambia, basi tukaagana. Akarudi kwenye kazi yake kuuza chipsi. Nilibaki nimeganda pale mlangoni, nikiwa hata sijui nashangaa nini. Zile pombe nilizokunywa asubuhi zote ziliyeyuka ndani ya kichwa changu. Nikawa najiuliza maswali mengi yaliyokosa majibu. Isabela mke wangu, nimekukosea nini kustahili haya yote? Isabela, nilijiuliza. Safari hii machozi yakianza kunibubujika kama mtoto mdogo. Nilibamiza geti na kurudi ndani. Kwa kuwa sikuwa nimemaliza ile chupa yangu ya pombe kali, nilianza kuugida tena. Nilikuwa ni kama nimechanganyikiwa, nilihisi kichwa chote kikivurugika kabisa. No, Isabela kweli? Haiwezekani. Haiwezekani kabisa, haiwezekani. Niliendelea kujisemea mwenyewe huku nikigida pombe kwa fujo. Hicho ndio kitu pekee nilichoona kinaweza kuniondoa mawazo. Na kwa wakati huo nilikunywa mpaka ikafika mahali nikawa sikumbuki tena mambo ya Isabela. Nikawa nasikiliza tu muziki niliofungulia kwa sauti kubwa pale sebuleni. Hata hivyo kuna nyimbo zilizokuwa zinapigwa nilikuwa nahisi kama naimbiwa mimi. Uchungu ukawa unaendelea kunitesa ndani ya moyo wangu kuliko kawaida. Nikaona kama pombe nilizokunywa hazitoshi. Nilitoka na kwenda tena pale kwenye supermarket ndogo iliyokuwa jirani na pale kwangu. Nikaenda kununua chupa nyingine na kurudi ndani huku nikipepesuka. Watu walikuwa wananijua wakawa wanashangaa kwa sababu ni wachache sana walikuwa wanajua kwamba kuna kipindi nilikuwa nakunywa pombe. Wakawa wanajiuliza nimepatwa na nini, lakini wala sikujali. Nilirudi ndani na kuendelea kulewa. Ikafika mahali nikawa sielewi tena kinachoendelea. Nikalala usingizi wa kifo pale pale sebleni. Kibaya ni kwamba hata chipsi nilizokuwa nimeagiza nilishindwa kabisa kuzila. Ukichanganya na ukali wa pombe nilizokuwa nakunywa, basi ilikuwa balaa kubwa kweli kweli. Nilipokuja kuzinduka ilikuwa ni saa 6 za usiku hivi. Nikashtuka sana baada ya kuangalia saa. Nikawa najiuliza nimewezaje kulala kwa muda wote huo. Sijui ni akili za pombe au sababu ya usingizi. Nilipozinduka, kitu cha kwanza ilikuwa ni kumuita mke wangu Isabela. Niliita mara mbili bila kuitikiwa. Ni hapo ndipo kumbukumbu ziliporudi kuhusu kilichokuwa kimetokea. Moyo ukaanza kuniuma mno, utafikiri kidonda. Kuna wakati nilitamani kila kilichotokea kiwe ndoto, lakini haikuwa hivyo. Niliamka huku nikipepesuka na kuelekea kwanza chooni. Baada ya kumaliza haja zangu, nilielekea chumbani kwangu kumwangalia Isabela. Oh, hakuwepo. Nilirudia kuangalia saa nikiwa kama siamini hivi. Saa 6 za usiku mke wangu hayupo ndani. Nilizunguka vyumba vyote lakini Isabela hakuwepo. Nikaenda kuangalia mlango, bado ulikuwa umefungwa vile vile kama nilivyokuwa nimeufunga. Isabela hakuwa amerudi mpaka muda huo. Nikakumbuka maneno ya yule kijana Mudi Mgosi kwamba asubuhi tulipogombana alikuja kuchukuliwa na gari na mwanaume ambaye huwa anamfuata kila siku pale nyumbani. Nilijinamia chini huku machozi yakianza upya kunibubujika. Acheni mapenzi yaitwe mapenzi. Najua mwingine anaweza kusema kirahisi tu, si umwache. Mapenzi hayapo hivyo, hasa kama mtu unampenda kwa dhati kutoka ndani kabisa ya moyo wako. Licha ya yote yaliyokuwa yametokea, eti akili yangu ilikuwa inaniambia siwezi kuishi bila Isabela. Tuliishi pamoja kwa mapenzi mazito sana katika hatua za mwanzo za mapenzi yetu, na hata kipindi wakati ndiyo kwanza tunaingia kwenye ndoa. Ilikuwa ngumu sana kufuta kumbukumbu hizo ndani ya moyo wangu. Ucheshi alikuwa ananionyesha, mapenzi moto moto, uzuri wake wa kipekee aliojaliwa na sifa nyingine kede kede alizokuwa amejaliwa, vilikuwa ni vitu vilivyofanya niumie mno ndani ya moyo wangu. Niseme tu ukweli kwamba Isabela alikuwa ni mwanamke wa kipekee aliyeumbwa akaumbika haswa. Alikuwa na weupe wa maji ya kunde, tena ule wa asili kabisa. Achana na wengine wanaotumia makrimu kubadilisha rangi za ngozi zao. Yeye alikuwa natural. Alikuwa mrefu kiasi, ingawa hakuwa amenizidi, huku akiwa amejaliwa. Yani alikuwa na mzigo mkubwa nyuma ya kiuno chake, hali iliyokuwa inafanya kila ninapopita naye watu wageuke na kututazama. Alikuwa na shepu nzuri kweli kweli, na yote 9 10 ni kwamba alikuwa mzuri sana wa sura. Mungu alimpendelea kwa kila kitu. Alikuwa na macho meupe ya duara ambayo akikutazama unaweza kuhisi kama unatazamana uso kwa uso na malaika. Akicheka sasa, meno yake yalikuwa yamepangika vizuri mno, huku akiwa na vishimo vya mashavuni, wengine wanapenda kuita dimples. Mara zote sauti yake ilikuwa ya upole, akiwa na aibu fulani hivi za kike kike, vitu ambavyo vilizidi kumfanya awe na mvuto kweli kweli. Hata hivyo, tangu matatizo yaanze ndani, lile tabasamu lake pana nililolizoea kuliona kwenye uso wake halikuwepo tena. Ule upole wake na sauti tamu yenye uwezo wa kumtoa nyoka pangoni haikuwepo tena. Alikuwa akiongea basi kama haongei kwa ukali, basi ataongea kwa dharau. Ikawa akinitizama hanitizami tena kwa yale macho yake mazuri meupe ambayo muda wote yalikuwa ni kama yana usingizi au kama amekula kungu. Ikawa asiponitizama kwa ukali, basi atanitizama kwa dharau. Mambo yalikuwa yamebadilika mno. Nilishahangaika sana kurudisha maelewano yetu bila mafanikio. Kumbe kuna kidudu mtu alikuwa ameingilia penzi langu. Jini mkatakamba alikuwa ametutembelea na sasa kila kitu kilikuwa kimevurugika kabisa. Niweke wazi kwamba kabla ya kukutana na Isabela sikuwahi kuwa kwenye uhusiano serious. Sikuwahi kumpenda mwanamke na kumkabidhi moyo wangu kama ilivyokuwa kwa Isabela. Ni kweli nilishaingia kwenye mahusiano mara kadhaa kabla ya kukutana naye, lakini mara zote mimi ndio nilikuwa mtu wa kuumiza mioyo ya wanawake. Nilikuwa siwezi kudumu kwenye uhusiano na mwanamke hata anionyeshe mapenzi kiasi gani. Mwonekano mzuri niliokuwa nimejaliwa, mwili wa mazoezi na utanashati vilikuwa ni vitu vilivyofanya nijione kuwa bingwa wa mapenzi, lakini safari hii nilikuwa nimepatikana kweli. Basi niliendelea kumwaga machozi pale sebuleni, kumbukumbu nyingi zikiendelea kupita ndani ya kichwa changu. Mara wazo likaja la kumpigia simu ili kujua yuko wapi. Huwezi kuamini, bado nilikuwa nahisi pengine anaweza kuwa amepatwa na matatizo yaliyofanya asiwepo nyumbani mpaka wakati huo. Niliposhika simu yangu niligundua kwamba kulikuwa na missed calls kadhaa. Haraka haraka nikaanza kuzifungua, nikiamini pengine Isabela atakuwa amenitafuta sana na bila mafanikio, lakini cha ajabu hakukuwa na missed call yake hata moja. Nikazidi kuchanganyikiwa. Nilibonyeza namba yake ambayo nilikuwa nimeisave kwa jina la my sweetheart kwenye simu yangu, huku nikisindikizia na vikopakopa vyekundu. Nikaibofya na kupeleka simu sikioni.
Namba ya simu unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Ilisikika sauti kwenye simu yangu kuonesha kwamba alikuwa amezima simu yake. Nikashusha pumzi ndefu huku nikiendelea kutokwa na machozi. Nikagundua kwamba pia kulikuwa na message kwenye simu yangu. Nikaanza kuzifungua moja baada ya nyingine.
Leo sirudi, nitalala kwa mama.
Message fupi ilisomeka ikionyesha kutoka kwa Isabela. Nilipotazama muda aliyotuma, niligundua kwamba aliituma majira ya saa 3 za usiku. Nadhani baada ya hapo ndio akazima simu yake. Japokuwa ilikuwa ni usiku sana, sikutaka kuamini haraka alichoniambia. Ikabidi nimpigie simu mdogo wake wa kiume ambaye bado alikuwa akiishi na wazazi wake. Walikuwa wakiishi Magomeni Mwembe Chai akiwa anasoma chuo. Samahani Shem, nimekupigia usiku sana. Naomba kuongea na dada yako. Kuna jambo la muhimu sana nataka kuzungumza naye, simu yake haipatikani.
Nani? Dada Isabela?
Ndiyo, Isabela.
Kwani amekwambia amekuja huku?
Aliniuliza swali lililonimaliza kabisa nguvu. Nikashindwa nimjibu nini. Mama yuko wapi kwani?
Amelala chumbani kwake.
Okay, basi nahisi nimechanganya. Aliniaga kwamba anaenda kwa mama, basi labda ameenda kwa mama wa Tabata. Nilivunga huku nikisikia uchungu mkali ndani ya moyo wangu. Na akanambia pia usiku wa siku hiyo hiyo mama yao alikuwa anamuuliza mpaka ikabidi ampigie simu na kumuuliza kwa nini siku hizi haendi kumsalimia. Ilibidi nimwage haraka haraka na kukata simu. Uchungu mkali ukazidi kuniganda rohoni kiasi cha kuhisi kwamba naweza kuanguka na kupoteza maisha muda wowote. Isabela, uko wapi mke wangu jamani? Rudi nyumbani. Nimekusamehe mama, nilijisemea huku machozi yakinibubujika. Eti licha ya mambo yote yaliyotokea na yaliyokuwa yanaendelea kutokea, nilikuwa tayari kumsamehe kwa kila kitu ili tuendelee na maisha yetu. Unaweza kuniona pengine nilikuwa nimechanganyikiwa au pengine nilikuwa nimerogwa na Isabela, lakini haikuwa hivyo. Nguvu ya upendo wangu kwake ilikuwa kubwa mno ndani ya moyo wangu. Hata sikuelewa nawezaje kuishi bila yeye. Nilikuwa nikimpenda kupitiliza, na pengine alikuwa analijua hilo, ndio maana akaamua kuutumia udhaifu huo kuutesa moyo wangu. Mara kwa mara nilikuwa nikisikia maneno ya busara kutoka kwa watu walionizidi umri na uzoefu kwenye ndoa.